Maana yake unaweza ukaona huduma ina hela hata usipokuwa tapeli. Hapa kuna sijui kama Godi kaja leo. Alinunua kiwanja chake milioni 14,700,000 Kigamboni miaka mingi nyuma, karibu 10. Sasa hivi kitakuwa na bei gani? Lakini amekaa kwenye ndoa, alikuwa ana miaka 7 hawana mtoto. Mke wake mrija mmoja umeshakatwa. Sio iko miwili ya falopia. Mmoja umekatwa, kwa hiyo anategemea muujiza wa mtoto kupitia mrija mmoja. Na wamesema hawezi mayaya yakui. Mungu akamsaidia, juzi Jumapili wamepata mtoto wa kike. Kwa alipopata tu muujiza wa mimba imeshika, akasema baba, sina cha kurudishia, nina kiwanja changu nikinunua milioni 14,700,000 karibu miaka 10 iliyopita Kigamboni. Nakupa sadaka. Nipe kadi yako ya NIDA nikabadilisha hati. Kwa hiyo ukiniambia hakuna hela, wewe unafikiri hela mpaka uwe tapeli, uambie watu leta 500,000 sikuombei, wizi wizi. Kazi yote ukiifanya kwa bidii hakuna namna itakuacha. Umenielewa eh? Mimi mtu yote ambaye amenifahamu walau hata mwaka mzima atagundua mimi ni mtu wa bidii. Sina muda wa kucheza mimi. Yaani mimi kila sekunde yangu ina kazi. Kama siandiki mtandaoni na rekodi video, na rekodi audio. Kama sio audio ninasoma. Yaani sina muda wa kuchezea. Kama hapa nimesimama hapa muda wote naongea nawe, nikitoka hapa naunga mkesha mahali fulani. Wewe umekaa zako tu unasubiria mteja aje achukue viazi ambavyo vinakaribia kuoza. Hata kutoka.